Karibu katika ulimwengu wa kutisha wa majini na matukio ya kutisha ya majini, wachawi na kadhalika. Tunakuomba kama bado hujasubscribe, please subscribe ili upate video zetu kwa wakati katika hali iliyokuwa nzuri zaidi, zipate kufikia kwa wakati maalum. Tunapoposti basi uwe wa kwanza kupata video zetu. Video yetu ya kwanza ni hii. Hii video ilirekodiwa katika eneo miongoni mwa maeneo. Eneo hili lilikuwa lipo kimya kabisa, eneo ambalo lilikuwa limepooza, limetulia katika design hii, na hakuonekana mtu yoyote akipita sehemu hiyo, lakini ghafla vitu vikaanza kutembea vyenyewe huku vikiwa vinatoa kelele. Hebu tazama hii video, angalia vizuri kabisa hii video, angalia picha hapo ukutani hapo, lakini baada ya muda hiyo picha itakuwa ikidondoka, vitu vitakuwa vyenye kutembea vyenyewe pasi na mtu yoyote kuvishika au kuvigusa. Hebu tazama hii video. Hii ni video yetu namba 1 ya ulimwengu wa kutisha wa majini. Angalia vizuri kabisa hii video ambayo ni video yetu namba 1. Angalia vizuri. Cha kwanza kimedondoka hicho. Angalia vizuri. Angalia vizuri kabisa. Angalia vizuri. Cha pili hicho. Angalia vizuri. Angalia vizuri. Haya ni matukio ambayo huwa yanatokea katika majumba yetu nyakati za usiku, maofisini na kadhalika. Ni kweli kwamba majini wapo au mashaitani wapo. Kama bado hujasubscribe, tunakuomba subscribe. Hii ni video namba 1. Video namba 2 ni hii. Kulikuwa kunaonekana sehemu katika sehemu ya hospitali, lakini hii ni sehemu ambayo ilikuwa ni hospitalini nyakati za usiku. Huyu bwana alikuwa anatembea tembea na kamera yake huku na tochi yake, ghafla akanasa tukio hili. Hebu angalia vizuri kule mbele kabisa, kuonekana kuna kitu kilipita kwa kasi hicho. Angalia vizuri, angalia vizuri, kuonekana kitu kile kikiwa kinapita. Hani design hiyo. Unadhani kama ni wewe utafanyaje? Upo hospitalini nyakati za usiku mnene, lakini ghafla inatokea tu kama hili, utafanyaje? Bado akimbia sehemu kuangalia, hakuona chochote zaidi ya kitanda cha wagonjwa kikiwa kimekaa sehemu hiyo. Angalia vizuri kile kinapita. Angalia vizuri. Hii ni video namba 2. Nachokuomba kama bado hujasubscribe, basi please subscribe. Huu ni ulimwengu wa kutisha majini au The Ghost Videos. Tafadhali subscribe kwa ajili ya kupata video zetu zijazo. Angalia vizuri, kama ni wewe utafanyaje? Angalia vizuri kabisa. Hii ni video yetu namba 2. Angalia vizuri kabisa. Nyakati za usiku wa manane katika hospitali inaonekana tukio kama hili. Video yetu namba 3 ni hii. Kulikuwa kunaonekana katika eneo hii CCTV kamera ilikamata tukio hili. Kuna huyu bwana alikuwa anapita hii sehemu, hakuonekana kiumbe chochote au alama yoyote, lakini baada ya kupita hii sehemu, ghafla akaona kuna hali fulani ambayo haielewi. Kuonekana kivuli kikiwa kimekaa sehemu, lakini alipomulika na tochi kile kivuli kikawa chenye kupotea. Nadhani ni kitu gani hichi? Unaona kile? Akashangaa, nimepita sijaona kivuli kama mtu amesimama, lakini ghafla naona kivuli, ni kitu gani hichi? Kibidi arejee amulike vizuri, ni nini hichi? Lakini alipofika hakuona kitu. Ukiangalia vizuri kivuli kilikuwa kinapotea kutokea chini kuelekea juu. Umekiona kile kikawa kinaonekana kinapotea kutokea chini kuelekea juu, yani kama kile ambacho chenye kupaa. Angalia vizuri, ngoja tulipe video uione katika hali iliyokuwa nzuri zaidi. Huyo anapita, huyo kivuli kinajionyesha hicho, huyo alivyogeuza hapo, amerejea. Angalia kile kivuli, unaona kikawa chenye kupotea. Unadhani ni kitu gani hichi ambacho kimetokea hapa? Angalia vizuri hii video.
Angalia vizuri kabisa, afikisha uniambie kama ni wewe utafanyaje. Kama ungekuwa ndo wewe ungefanyaje? Kwa tukio kama hili ungefanya kitu gani? Hiyo ni video yetu namba 3. Video yetu namba 4 ni hii. Kunaonekana katika sehemu kuna alama au nyayo wa kiumbe ambacho hakijaeleweka ni kiumbe gani. Unyayo wake ni kama huo. Bwana mkubwa akawa mwenye kutembea huku anazifuata zile nyayo mpaka zipoelekea. Angalia vizuri kabisa, anazifuata zile nyayo mpaka zipoelekea. Hatimaye mwisho akakutana na mti ambao nyayo zile zilikuwa zenye kuishia. Wakati anashangaa shangaa katika ule mti, ghafla akaona kiumbe cha ajabu kikiwa kimesimama kwenye pachipachi ya ule mti. Angalia vizuri kile, alistuka sana kisha akaanza kukimbia. Umeona? Angalia vizuri kile kitu alichokiona kule ni kitu cha aina hiyo. Unadhani kama ni wewe utafanyaje? Angalia vizuri kabisa. Unaona? Kitu cheusi ambacho chenye macho yenye kung'aa sana. Unatazama vizuri, akawa mwenye kukimbia. Kama bado hujasubscribe, please subscribe ili uweze kupata video zetu zijazo katika hali ambayo ilikuwa nzuri zaidi. TikTok tunajulikana kwa jina la Ulimwengu wa Majini, na huku The Ghost Video au matukio ya kutisha. Video yetu namba 5 ni hii. Kunaonekana katika sehemu hii gari limepaki na nyumba inaonekana imetulia kama hivi nyakati za usiku, lakini ghafla kunaonekana kivuli kikiwa kinatoka nje, kisha kikaa chenye kupotea katika mazingira ambayo ni ajabu sana. Hebu angalia vizuri kabisa ile tukio, kisha niambie wewe unadhani ni kitu gani hichi kile, kisha kapotea. Umeona? Na zoom hicho, kisha kikapotea. Ndugu zangu, hawa viumbe wapo. Kama watu wanapinga tu basi wacha wapinge tu, lakini viumbe hawa wapo, na wapo waliokuwa wema, lakini pia wapo waliokuwa waovu. Ukutana wema tunaishi majumbani, tunakutana nao njiani, hawatudhuru, lakini wale waovu mara nyingi wanakumba watu na kuwadhuru watu, ambao jina lao kubwa ni mashaitani. Kazi yao wao wanakiwachokoza na kudhuru, na ukipita kwenye njia zao na kudhuru vile vile, hata sipowachokoza. Lakini walikuwa wema wala hawana shida na mtu. Hiyo ni video namba 5. Video namba 6 ni hii. Kuonekana huyu kijana nyakati za usiku alikuwa sehemu yenye kiza, lakini wakati ipo simu hiyo alikuwa anaonekana mtu ambaye mwenye kufanya meditation, watu ambao ima alikuwa anafanya ibada zake anazozijua, au alikuwa anafanya makafara yake ambayo anayajua mwenyewe, au alikuwa amekaa chini anaomba katika design hiyo. Angalia vizuri, kumbuka hii nyakati ya usiku kwenye giza kali, lakini marafiki zake wakawa wanamrekodi, japokuwa kwenye giza, wakamrekodi katika ile hali ambayo ya black and white, lakini ghafla kukaonekana tukio hili. Hebu angalia, akaonekana vile vile alivyokaa, amenunua juu kwa nguvu sana, kisha akatupwa chini na safari ikaishia hapo hapo. Hebu angalia vizuri hii video, unadhani kama utafanyaje? Unaona, akatupa chini huyo, umeona? Umeona vizuri, umeona vizuri. Angalia vizuri wakati anainuliwa juu, angalia vizuri. Na hii video haina labda tuseme imechakachuliwa, hapana, ni vitu ambavyo vinatokea sana hivi. Angalia hapo, huyo, unaona? Hii ni video namba 6. Video namba 7 ni hii. Kunaonekana katika sehemu ambayo ni ya porini, Inaonekana huyu bwana aliyekuwa anapita gari yake na familia yake, lakini katika mti ndani ya siku mnene kwenye msitu mnene kuonekana kuna kiumbe ikiwa ni cheusi, ni kifupi, kimejificha nyuma ya mti. Angalia vizuri kabisa, kimejificha nyuma ya mti. Angalia vizuri. Wakabaki kushangaa sana, ni kiumbe gani kile au ni kitu gani kile. Kikawa chenye kuchungulia kisha kinajificha, kinachungulia kisha kinajificha. Kulingana mazingira yale jinsi yalivyo, yule bwana akabidi wainuke waondoke zao, kwa sababu hali ilikuwa inatisha. Katikati ya msitu usiku mnene, unakutana na kiumbe cha ajabu ambacho hujapatapo ukiona, utafanyaje? Unaona vizuri? Hii ni video namba 7. Video yetu namba 8 ni hii ambayo inaonekana katika airport, lakini ndani ya ndege kunaonekana tukio la ajabu sana. Kuna kivuli cha ajabu sana ambacho ni kidogodogo sana, kinaonekana kikipita katika mazingira ya aina hiyo. Ufuate mshale, angalia hapo, angalia kwenye siti hapo, tutazama vizuri, tutaona vizuri. Angalia usawa wa siti hapo, unaona hapo chini hapo kwenye mshale, angalia vizuri hapo, bado angalia vizuri, kuna kivuli cheusi hicho, ukiona? Ukiona hicho kilikuwa kana kwamba kinahama siti hii kuelekea siti nyingine. Ukiona kemoro hicho. Ndugu zangu, hawa viumbe wapo, tunaishi nao. Ukiwa mbishi kuwa mbishi, hawa viumbe wapo, tunaishi nao, tunakula nao, lakini isitoshe wengine tunalala nao. Mungu atatuhifadhi. Kama utasoma dua, basi Mungu atakuhifadhi zaidi, lakini ukikaa bila dua ni hatari sana kwako. Hiyo ni video namba 8. Tunakuomba kama bado hujasubscribe, please subscribe. Video namba 9 ni hii. Kunaonekana tukio lingine katika eneo hili, ambalo tukio hili pia unaonekana usiku wa manane, watu wakiwa wamelala, lakini katika sehemu hii kunaonekana kunatokea tukio kama hili. Kwanza kuna vitu vilikuwa vinagonga gonga, pili vitu vikaanza kudondoka vyenyewe kabisa. Angalia vizuri, angalia vizuri kabisa, kisha niambie unadhani ni kitu gani hichi, na kama ni wewe ungefanyaje? Umekaa sehemu unaona na kabati wewe. Hii video ilinaswa na CCTV kamera, kamera ambazo zinasetiwa katika majumba au kwenye maofisi. Unaona kabati limeachia, vitu vinadondoka hivi, umeviona? Angalia vizuri kabisa mwenyewe, angalia kana kwamba kuna mtu au kuna kiumbe kinatupatupa vitu na kufanya fujo kama hivyo. Angalia vizuri kabisa, unaona? Unaona hiyo? Unaona vizuri? Unadhani ni kitu gani hichi? Hebu niambie kama wewe unadhani ni kitu gani kinachofanya hivi. Usiku wa manane watu wamelala, ni kitu gani hichi? Video yetu nyingine ni hii. Hii video ni video yetu ya mwisho ambayo inaonyesha tukio la ajabu kabisa. Kuonekana kuna mama anaumwa huyu, kisha watumishi wa Mungu walikuwa wanataka kufanya maombi, lakini ghafla ile mama hali yake ikabadilika mpaka watumishi wa Mungu kawa wenye kukimbia. Angalia vizuri kabisa, unaona eh? Unadhani kama ni wewe utafanyaje hapo? Kama ni wewe utafanyaje? Nikuombe tu kama bado hujasubscribe usahau kusubscribe. Kumbuka tunaposti video za kutisha za mashaitani, video za kutisha za majini, video za kutisha mbalimbali ambazo zinahusisha matukio ya kutisha, zinahusisha matukio yenye kushangaza na matukio yote ambayo ya ajabu ajabu tunaziposti hapa. Kama huja subscribe, Please subscribe sasa ili uweze kupata video zetu zijazo. Asante.